أيها المسلمون، فاتقوا الله تعالى وأطيعوه وعظموه واعبدوه هو خير لكم. Watukufu Islam, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia amani Mtume wetu Muhammad alayhi salatu wassalam, na kuhusieni Waislamu, mcheni Allah subhanahu wa ta'ala wa atiiuhu, na mtii Allah tabaraka wa taala, waadhimuhu, na mtukuze Allah subhanahu wa ta'ala, waabuduhu, na mwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, huwa khairun lakum, jambo hili ni kheri kwenu na kwangu. Wa ahrisu, na wasia wa pili, naihusia nafsi yangu pamoja na zenu ya kwamba tuweni na pupa ala ightinami azmina, juu ya kuwania ya kuwa na pupa ya zile nyakati ambazo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amezifadhilisha juu yetu. Wa mawdu'una al-yawma ar-Ramadhan wa fadailihi, Ramadhani na fadhila zake. Ikiwa leo tuko ndani ya Ijumaa ya mwisho katika mwezi wa Shaaban, mwezi ambao kwamba turfa'u al-a'malu saliha ila rabbil alamin. Mwezi wa Shaaban ni mwezi ambao matendo mema yote yananyanyuliwa na kupelekwa kwa Allah tabaraka wa taala, kama alivyosema Mtume alayhi salatu wassalam alipouliza masahaba wake Usama bin Zaid, ya Rasulullah, inni araka tasumu akthara, mimi nakuona unafunga zaidi ndani ya huu mwezi wa Shaabani, na kuona umekazana, umeshikilia ibada ya funga sana zaidi ya miezi mingine. Mtume akamwambia, nafunga kwa sababu shahrul ghafla, huu mwezi wa Shaabani ni mwezi ambao watu wamejisahau na kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, ni mwezi ambao watu wako mbali na ibada, na vile vile nafunga kwa sababu ni mwezi ambao turfa'u al-a'malu saliha ila rabbil alamin wa inni uhibbu an yurfa amali wa ana saim, ni mwezi ambao matendo mema ya waja yanarejeshwa kwa Allah tabaraka wa taala ya mwaka mzima, na mimi ninapenda kwamba ibada zangu na matendo yangu yafike kwa Allah hali ya kuwa nimefunga. Kwa hiyo Mtume alayhi salatu wassalam akaidhinisha funga ndani ya Shaabani akthar zaidi, wala sio siku ya 15 ama tarehe 15 au mwezi 15 ya Shaabani kwamba ndio Mtume alifunga, bali alifunga siku nyingi ndani ya mwezi wa Shaabani. Kwa hadithi hii aliyosimulia Usama bin Zaid radhiallahu anhu kwamba Mtume kusudio la kufunga masiku ya kutosha ndani ya Shaabani, kwanza ni mwezi ambao watu wameghafilika na taa, kisha ni mwezi ambao matendo mema yanarejeshwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala ya mwaka mzima, na Mtume akawa amependa ibada zake zikikusanywa mbele ya Mola wake jalla jalaluhu, iwe yuko ndani ya saum. Leo tuko Ijumaa ya mwisho wa mwezi wa Shaaban. Ijumaa hii ikiwa ni ya mwisho ndani ya mwezi wa Shaaban, nitaziazima kwenu dakika 30 bila munazaa, yani bila ya ubishani. Kama kuna mtu ana haraka ataruhusiwa kutoka inshallah kabla hutuba haijaisha, kwa sababu ni Ijumaa ya mwisho wa Shaaban. Tunataka kuambizana yale ambayo kwamba tuko nayo, Allah akitupa afya Kwa siku moja ama mbili zilizosalia za Shaabani ili kuingia Ramadhani. Ima tuipate Ramadhani kesho ama tuipate kesho kutwa, fabiha wa neema. Allah tufikishe sote. Kwa watukufu wa Islam, Ramadhani na fadhila zake ndio kusudio na unwani ya hutuba yetu ya leo, kwa sababu ni mwezi ambao Waislamu waumini wanatafuta amalu saliha ili wazikute radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Fa innaha ayyamun qalilatun, wanachuoni wanatuambia kwamba Ramadhani kwa hakika kabisa ni masiku machache mno, kama anavyosema Mola subhanahu wa ta'ala, ayyaman ma'dudat. Ramadhani hii ni siku chache mno za hesabu, ima iwe ni siku 29 Muislamu anakwenda kuzifunga, au iwe ni siku 30 kuikamilisha Ramadhani endapo mwezi haujaonekaniwa. Na kuonekaniwa mwezi sio kila mtu auone, bali watakapouona Waislamu kwenye sehemu Muislamu yuko, anatakiwa kusikiliza mwezi huo na kufuata. Allah anaziita ayyaman ma'dudat, faman kana minkum maridan au ala safarin fa'iddatun min ayyamin ukhra, yule atakayekuwa mgonjwa ndani ya Ramadhani ama akawa safarini, basi na afunge masiku mengine huko. Ile siku amepatwa na maradhi ndani ya Ramadhani asifunge, na wakati yupo safarini asifunge, kwa sababu Mtume anasema laisa minal birr asiyamu fi safar, si katika wema mtu kufunga hali ya kuwa yuko safarini. Kwa hiyo ikiwa Muislamu atapata safari ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, si katika wema kwamba aseme mimi bado niko ngangari, acha nifunge. La, alaikum bi rukhsatillah, waumini shikamaneni na rukhsa na ofa za Allah subhanahu wa ta'ala, allati rakhasa lakum, ambazo kwamba Mwenyezi Mungu amekuachilieni. Ikifikia Muislamu amegonjeka, asiupime mwili wake, bado nina nguvu naweza funga hata kama ni mgonjwa. Si katika wema kufunga kama Muislamu ni mgonjwa, wala si katika wema kufunga hali ya kuwa yupo safarini kwa sababu ya kupima nguvu zake. Kwa hiyo ayyaman ma'dudat zikiwa ni siku za kuhesabu Ramadhani, inatakiwa Waislamu wazibebe siku hizi kwa heshima ya hali ya juu, na wazibebe siku hizi kwa himma kubwa ya kutafuta radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Sari'un mururuha, tena ni siku ambazo kwamba zinapita kwa kasi mno. Saa hii Shaabani tukaulizana umefanya nini, kila mmoja sema la haula wala quwwata illa billah. Wallahi sijatarajia kwamba Shaabani ingepita namna hii. Sasa tukumbuke pia kwamba Ramadhani ayyamun qalilatun sari'un mururuha, ni masiku machache kisha yanayopita kwa kasi. Sasa hivi tutarudi hapa kama tuko hai na tuambizane, bwana, leo tuko siku ya 8 bwana. Naam, siku ya 8 ishafika na itafika. Sali lile inapoingia siku hii ya 8 ama ya 10 ya Ramadhani, sie tumefanya nini katika amalu salih? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatueleza ndani ya Qur'an sura Anbiya aya 94, faman ya'mal min as-salihat wa huwa mu'minun fala kufrana li sa'yihi wa inna lahu katibun, na yule ambaye kwamba atachukua fursa hii ya masiku haya bora achume a'malu saliha, hali ya kuwa amebeba imani sahihi. Mwenyezi Mungu hakutuambia tuchume tu matendo, lakini akaambatanisha na akida iliyosalimika, wa huwa mu'minu, yule atakayemwabudu Allah na kukithirisha amalu.
Aibebe sifa ya imani. Kwa hiyo Muislamu anaregeshwa kwenye akida salama, ndiposa aweze kutekeleza matendo mema. Muislamu anaregeshwa kwenye la ilaha illa Allah, sasa apate viza ya kutengeneza matendo mema. Faman ya'mal min as-salihat, na ama yule ambaye kwamba atatekeleza aliyokuwa mema mengi tofauti tofauti, ima ni usomaji wa Qur'ani ndani ya Ramadhani, ama ni sadakati ndani ya Ramadhani, ama ni iftari saimi ndani ya Ramadhani, awe na sharti Allah aliyoliweka, wa huwa mu'minun, hali ya kuwa yeye amebeba imani, ni muumini, sio propaganda. Labda tukipiga mduara kwenye neno hili, wa huwa mu'minun, hali ya kuwa mtu ni muumini. Hapo kuna swali zito la kujiuliza kila Muislamu, kwa nini Mwenyezi Mungu aweke sharti ya kwamba ni lazima awe ni muumini yule mtenda mema? Kwa sababu wama yu'minu aktharuhum billah illa wa hum mushrikun, na hawawi na imani wengi wao katika imani ya Mungu isipokuwa ndani yake wanashirki. Mwenyezi Mungu anasema ndani yake kuna watu wana imani ya Mungu lakini humo ndani wanashirki. Kwa hiyo hii imani ya Mungu haiwezi kusihi mpaka ile shirki ifutwe. Tukiangalia jamii zetu na sisi Waislamu wa zama hizi, leo kuna itikadi albatila ya marohani, kuna imani za marohani kwamba Muislamu anasema sisi tuna marohani wa kwetu hatari. Hii ni imani batila. Leo unasikia kwamba sisi tuna pete za mvuto na bahati. Hii ni imani batila. Ndio sababu ikaambatanishwa kwenye aya hii na yule atakayechuma mema hali ya kuwa amebeba imani, wa huwa mu'minun, fala kufrana lisaihi, hatuwezi kufuta juhudi yake, hatuwezi kubadilisha bidii yake. Ikiwa muumini huyu amefanya ibada, Mwenyezi Mungu anasema hatuwezi futa juhudi yake, kwamba tusahau matendo aliyoyatenda. Alishinda na saumu, akatoa sadaka, akasoma Qur'ani, wa huwa mu'minun fala kufrana lisa'yi, ile juhudi aliyoifanya muumini huyu hatuwezi puzilia mbali. Hapa anachokitaka Allah ni imani. Allah anachokitaka hapa ni imani, sio ahzab, sio makundi, sio makundi ambayo leo tumeshikana nayo, sio mirengo ambayo kwamba watu leo wanasukumana kwayo. Anachokitaka Allah subhanahu wa ta'ala, a'malu saliha wal iman, matendo mema yaambatanishwe na imani safi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Laisa an yakuna huwa salafiyan au ansar au shia. Hapa Mwenyezi Mungu hatambui usalafi wa mtu wala ushia wa mtu wala eti ni ansari sunna. Anachotaka Allah ni imani safi na matendo mema. Anatakiwa Muislamu aibebe imani na tauhidi iliyosalimika ili aweze kutekeleza matendo yaliyokuwa mema yanayokubaliwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Alayhi salatu wassalam yaqul innakum la tatiquna, nyinyi Waislamu hamwezi kufanya nini? Kuyatekeleza yale yote ambayo amartukum bihi, mimi nimekuja kuamrisha, hamwezi kuyafanya yote hayo. Yani yale mafundisho ya Mtume anatuambia sisi hatuwezi kuyatekeleza yote. Anachokitaka fasaddidu wa qaribu, hebu jaribuni kutekeleza usawa na mkaribie kwenye barabara iliyonyooka. Hatuwezi kwamba sote tuweke ndevu ama sote tupunguze nguo Ama sote tuombe wawili watatu, hatuwezi. Wala hatuwezi kwamba sote Jumatatu Alhamisi tunafunga, wala hatuwezi kwamba sote ayyamu bidhu hazipiti, wala hatuwezi kwamba Tasua na Ashura haituruki. Tunatekeleza kidogo kidogo kadri tunavyoweza. Anachokitaka fasaddidu wa qaribu, jaribuni, yani Muislamu ajaribu kuiface iliyo kwa haki, wala sio kulazimishana kwamba lazima kama hujakuwa salafi hauna dini, wala hakuna salamu. Yani masalafi wanasalimiana wao kwa wao, wanajuana wao kwa wao, wewe na yako hiyo. Huwa sammakumul muslimina min qabli wa fi hadha, Allah ndiye amekuiteni nyinyi nyote Waislamu kabla huko nyuma ya Muhammad na hata baada ya Muhammad, nyie ni kina nani? Ni Waislamu. Sasa ikija habari ya Ansari, habari ya Salafi, habari ya Hizbi, habari ya ukuzi mwingine, hii ni yetu sisi. Kabla aima arba, kabla ya maimamu wanne, Ahmadu Al-Hanbali, Al-Maliki wa Hanafi, kabla ya hawa maimamu wanne na ikhtilafu zao, masahaba waliishi vipi na Uislamu? Kabla hawa maimamu wanne waliokuja kukhtalifiana kwenye afkari zao na adillatu shar'iyya, kila mmoja alivyozifahamu. Kabla wao kukhtalifiana, Abu Bakar alikuwa ni radhiyallahu anhu, Uthman alikuwa ni radhiyallahu anhu. Laisa hunaka Shafi'i, Shafi'i alikuwa hayuko, wala Malik alikuwa hayuko, wala Ahmad bin Hanbal alikuwa hayuko. Lakini Mwenyezi Mungu anasema laqad radiyallahu 'anil mu'minina idh yubayi'unaka tahta ash-shajar. Allah yuko radhi na waumini wale wanaokusupport na kuunga mkono mtume chini ya nini? Ya mti. Hapo Imam Malik hayupo. Ni masahaba wa Mtume alayhi salatu wasalam, walikuwa hawana makundi makundi hao, hawana. Na Mwenyezi Mungu anatangaza kuwa radhi nao. Sasa anachotakiwa Muislamu aikumbuke hadithi ya Mtume kwamba hatuwezi kutekeleza aliyokuja nayo Mtume yote, lakini tufanye nini? Tujaribu kuufata usawa kadri ya mtu anavyoweza. Ikija Ramadhani, kila mmoja, kuna yule atasoma Qur'ani atahitimisha mara moja Ramadhani nzima. Kuna mwingine la haula wala quwwata illa billah, kila wiki anahitimisha Qur'ani ndani ya Ramadhani, na kuna mwingine subhanallah, kila after 3 days anakamilisha Qur'an ndani ya Ramadhani. Hatuwezi kushindana hapo. Kila mmoja atafanya kadri ya uwezo wake anaoweza kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wala Muislamu asijipress mpaka Mwenyezi Mungu akampresia charge. Muislamu asifanye matendo ya lazima, afanye kadri ya uwezo wake matendo ambayo kwamba atadumu nayo. Ahabbu al-a'mali ila Allah adwamu au adwamuha wa in qalla, matendo mazuri ya kupendeza kwa Mola ni yale machache, hata kama ni machache lakini yadumu. Soma Qur'ani Ramadhani aya zako 5 kila siku, lakini ubakie na silsila hiyo. Lakini umeshika Qur'ani la haula siku ya kwanza Ramadhani juzu 3, baada ya siku 3 hakuna Qur'ani hata moja inasoma. Kashachoka, appetite ishakwisha. Watukufu wa Islam, Ar-Ramadhanu ayyaman qalilatun sari'u mururuha, Ramadhani ni masiku machache tena ambayo yanapita kwa upesi. Ikiwa hali ni kama hii, faman ya'mal min as-salihat, basi yule atakayeshikilia kutekeleza mema, yule atakayefanya bidii ya kutekeleza yaliyokuwa mazuri ya kumridhi Allah subhanahu wa ta'ala, fala kufrana lisa'yihi, Allah anasema hatuwezi futa uwema wake, Hatuwezi batilisha ibada zake, hatuwezi vunja bidii yake. Wa inna lahu katibun, na sisi tunaandika kila jambo. Hakuna anaandika katika wanadamu, ni Allah na malaika zake tunaandika. Walau adaq, hata kama ni jambo dogo kabisa. La kufrana lisai, hatuwezi futa bidii ya mtu aliyechuma mema na amebeba imani, amebeba Uislamu wa kweli, hana hesabu za subiani wala rahani kwenye maisha yake ya Kiislamu, hana habari ya shirk. Fala kufrana lisai, ikiwa amejiepusha na shirki Muislamu huyu kisawasawa, hatufuti juhudi yake. Mahesabu ya mirengo na timu hayana mpango mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ayuha al-ikhwatu al-kiram, ndugu zangu watukufu, fi hadha shahr al-mubarak, katika huu mwezi uliobarikiwa, mwezi wa Ramadhani ambao kwamba tumesalia na siku hii ya leo ama na siku ya kesho kuingia Ramadhani, shahru yudhaaf al-a'malu salih, ni mwezi ambao yale matendo mema yanaongeza ajri adhaafan kathira, tena yanaongezwa mafungu na mafungu ya malipo. Walmuslim sayajidu kulla amali fi kitabihi yawma yub'ath ba'da mautihi, na Muislamu atakwenda kuyapata machumo yake na juhudi yake mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hivi baada ya mauti akamfika Muislamu, atakwenda kuona natija na harakati za ibada zake. Watukufu wa Islam, tadhhabu al-ayyamu wal-layali, masiku yanatoweka na usiku unatoweka, siraan, tena kwa upesi. Wal-amu yatwi shuhurahu tibaan, na vile vile mwaka nao unakunja miezi yake kufuatana bila kusubiria mtu. Kwa hiyo kila mmoja afatilize kumtakasia Allah dini yake na kutengeneza amali saliha, hasa inapoingia masiku bora yanayokuja. Mtume alayhi salatu wassalam yaqul: atakum shahru Ramadan shahrun mubarakun tuftahu fihi abwabu aljinan wa tughallu fihi abwabu an-niran wa tughallu ash-shayatin. Inakujieni Ramadhani, mwezi uliobarikiwa. Allah subhanahu wa ta'ala anaifungua milango ya pepo ndani yake na kuifunga milango ya moto. Ndani ya mwezi huo Ramadhani, mashaitani wanafungwa. Wa fihi lailatun, na ndani ya Ramadhani ndugu zangu kuna usiku khairun min alfi shahri. Tunasema usiku huu ni bora kulikoni miezi 1000. Man hurima khairuha faqad hurim, yule atakayekosa na akanyimwa khairi za usiku huu basi amenyimwa kisawasawa. Inatuhimiza nini hadithi hii? Kwanza ni bishara kwa waumini ya kwamba Ramadhani ni mwezi uliobarikiwa na neema mbalimbali nzito na fadhila. Kisha Ramadhani miongoni mwa fadhail ya kwamba milango ya janna iko wazi, na miongoni mwa fadhail ya kwamba milango ya jahannam inafungwa, na miongoni mwa fadhail ya kwamba mashaitani wanaoamrisha na kuvuta watu kwenye machafu, wote hawa wanakula pingu ndani ya jela, wanakaa huko. Kisha bishara nzito ya kwamba kuna usiku ndani ya Ramadhani, lau ataupata Muislamu usiku huu ni sawia na mtu aliyemtendea Allah ibada miaka 83 au sawia na miezi 1000.
Na atakayekosa khairi na fadla za usiku huu wa Ramadhani ambao ni Lailatul Qadr, tunasema huyu amekosa kweli kweli, kwa sababu ni usiku ambao fiha yufraqu kullu amrin hakim, ndani ya usiku huu kunapitishwa majambo ya Mola ya hikma, majambo ya idadi ya watakaokufa ndani ya mwaka mzima wanapitishwa siku ya Lailatul Qadr, kwamba hawa mwaka wao ni huu. Ndani ya Lailatul Qadr ndiyo masiku ambayo arzaq, riziki za mwaka mzima, bajeti yake inapitishwa hapo ya kila mmoja, kwamba huyu riziki ya miaka yake 10 iliyosalia yote kwa ujumla ni hii, lakini mwaka huu atapata fungu hili. Haya ni mambo ya hikma ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, yote yanakuwepo ndani ya usiku wa cheo. Kwa hiyo leo Mwenyezi Mungu anapitisha akasaba riziki, Muislamu amelala nyumbani. Allah Subhanahu wa Ta'ala anapitisha wafa wa mwaka mzima, Muislamu amelala nyumbani kwake. Allah Subhanahu wa Ta'ala apitisha ajali, mikosi na matatizo na magonjwa, Muislamu anatakiwa kunyanyua mikono kumwomba Allah amani na afya, amelala nyumbani kwake. Wakati Mtume masiku haya shadda mizara, alikwenda kukaza kikoi chake na akakaa itikafu ndani ya msikiti siku 10. Rasulullah, Mwenyezi Mungu amemsamehe madhambi yaliyotangulia na ya mbele yake kabla hata kuyafikia, lakini anachukua siku 10 za Ramadhani anabaki ndani ya nyumba ya Allah tabaraka wa taala. Mimi na wewe ambao wengi tumezaliwa nje ya ndoa halali, wengi tumefanya shirki sisi wenyewe na wazazi wetu kututia kwenye shirki, wengi ambao chumo letu ni riba kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Lailatul Qadr inakuja inapita, sie tunavuruta mashuka ndani ya vitanda vyetu. Ahibati kiram wal ibadu, na waja wa Mwenyezi Mungu, fi dhalika ila Allahi sairuna amma qarib, katika yale masiku ambayo yanaporomoka haraka haraka, waja wote wanaelekea kwa Allah tabaraka wa taala, karibuni tu, kila mmoja ataondoka. Li'amalihim mulaqun, kwenda kuyakuta matendo yao waliokuwa wakiyachuma duniani. Kila mmoja hapa miaka 10 inayokuja, wengi wetu hatuko ndani ya Lakers. Hata huenda Shaabani inayokuja huko baada ya leo tusikuwepo ndani ya Lakers hapa. Tunaelekea kwenye matendo ambayo kwamba tunayachuma. Wa min fadlillahi subhanahu an ikhtara lahum mawasima lit-ta'at, pamoja kwamba masiku yanakwenda kwa kasi na umri wetu mfupi, Mwenyezi Mungu akatuwekea mawasimu za kumtii Allah Subhanahu wa Ta'ala, mawasimu ambazo kwamba ajili yake ni kubwa, mawasimu ambazo kwamba wallahi ukiupata siku huu umetekeleza ibada miaka 83, mawasimu ambayo ukaipata siku hii na usiku huu umetekeleza ibada miezi 1000, kwa sababu ya amar alqisam, mwaka mchache mfupi tuko nao, lakini Allah akatuwekea ofa, usiku mmoja wa Lailatul Qadr ni sawia na miezi 1000 ya taa. Lailatul Qadr moja ni sawia na miaka 83 katika taa kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Leo Muislamu anaacha ubora kama huu, kisha bwana, mimi siwezi kulala chini baba, hawezi kuja msikitini siku 10 akabakia msikitini, wala pale nyumbani anahimizwa na mke aliyemuoa kwamba sasa siku 10 hizi, hebu tafadhali nenda itikafu msikitini. Hakuna himizo.
Na miongoni mwa mke mwema ni yule anayekusaidia kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, ni yule anayekusukuma kwenye kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, miongoni mwa wema katika mwanamke. Sasa sie tujiulize, je, inapofika masiku haya 10 ya Ramadhani wake zetu wanatuhimiza kubaki msikitini? Ama bado fikira yake ni ile chafu, hauna cha msikiti na cha nini, wala wake zako tu malaya wako Ramadhani. Hao ndio visoi tuko nao. Wewe kumwambia nenda itikafu na kuambia nenda kwa malaya zako, kuna itikafu yoyote? Hana imani ya Allah subhanahu wa ta'ala ya kwamba yeye anatakiwa kuwajibika juu ya kumsukuma mumeo kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Halifahamu. Miongoni mwa fadhila za Mola jalla jalaluhu ni kuchagua baadhi ya miezi na masiku yaliyokuwa bora ili tuweze kutekeleza yaliyokuwa mema. Wastafa layali wa ayyaman lita'tuma fiha ar-raghba, Mwenyezi Mungu akachagua baadhi ya masiku na usiku ili hali pupa ya Waislamu iongezeke ya ibada ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Wayazdada tashmir, kisha ile hali na pupa furaha ya ibada iongezeke. Wayatanafasa almutanafisun, na wenye kushindana washindane katika wema. Waislamu wanatakiwa washindane kwenye magoli ya wema. Waislamu washindane kwenye kuisoma Qur'ani. Waislamu washindane kwenye ukumbi wa sadaka. Waislamu washindane kwenye ukumbi wa qiyamu layli ya tarawih. Yaani Muislamu ahakikishe mimi nikisimama rakaa za pili katika tarawihi, anaangalia jirani wake ameondoka bado na mimi siondoke. Muislamu ageuka angalia safu ya pili hapo nyuma aliposimama tarawihi, huko safu ya nyuma watu wameganda na mimi naganda sitoke hapa. Hivi ndio watu watakiwa kuwa. Lakini mimi almusiba, nikimalizia katika ule msiba tuliokuwa nao, hata wale wanaoswalisha wallahi ni washenzi mno. Mtashangaa mpaka na mambo yenu washenzi. Anaswalisha rakaa zake nne za kwanza, kisha akishamalizana na kaa nyuma msikiti kule, anapumzika, anaingia mwenzake aswali tena basi. Huyu amekuja kazi, hajakuja ibada. Na hivyo ndivyo wako. Anaswalisha rakaa zake nne za kwanza, kisha anakaa nyuma msikiti, anapumzika kule, anasema na bata na machago zake akipambana pale, ashamaliza tarawih. Huyu mbuzi mwingine kishamaliza za pili, rakaa zake nne zimefika nane, anaingia imamu msikiti aswalishe witri. Wale washamaliza jukumu lao basi, washamaliza ibada tosha, kaswalisha zake nne, huyu kaswalisha zake nne, washapumzika, shacha na muda Mungu basi. Kwa nini nasema hivi? Ili wabadilike, ushenzi waache. Wanaposwalisha umma wa Kiislamu waswali rakaa zote, na kama hawezi wapumzike. Bana, sunna si faradhi, kwenda nyumbani kwenu. Mtume alayhi salatu wassalam yeye ndio uswatun hasana liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa dhakara Allah kathira, kwa yule anatarajia kwa Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho na akawa anamtaja Allah kwa wingi, basi tumwige nani? Mtume alayhi salatu wasalam. Maimamu hawa tuko nao, kwa rakaa nne apumzike, rakaa nne apumzike, witri asali tena, yeye hakamilishi tarawih. Sasa sisi tu kama kazi, hawafai kuswalisha umma wa Kiislamu. Afadhali tushike Qur'ani wenyewe tuswalishane rakaa zote, wewe kana hifadhi yako huko, kwa sababu tarawih ni ibada, taa taqarrub ila Allah, ni ibada na taa ya kukurubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahu mu'in wal musaddiqun. Watukufu Waislamu, Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa barik Allahumma ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim. Wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idukum la'allakum tadhakkarun. Fadhkuruhu yadhkurukum washkuruhu ala ni'amihi yazidkum wa la dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu.